Amekaa karibu sana, alikuwa analia hapo hospitali. Akaniambia, "Steve, mahali umetoka, Mungu acha akusaidia, kwa sababu ulikuwa umekufa, mimi nilikuwa nimejua umekufa." Kwa sababu mimi nilijipata jioni nikiwa nimewekewa sindano za maji, madawa.
Maji.
Kuwauliza ni nini mbaya, wananiambia ulikuwa umekufa, hata ni Mungu amekurudisha hai.
Nimechoka kula makombo, nimechoka kula makombo.
Yo yo makombo
Niketishe Mungu, nile na wafalme, niketishe Mungu, nile na wafalme.
ile na wafalme baba
Nimechoka kula makombo, nimechoka kula makombo.
mabaki yo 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 nakataa roho ya umasikini, sitaki watoto wangu waitwe omba omba.
Niketishe Mungu, nile na wafalme, niketishe Mungu, nile na wafalme.
Nakataa roho ya kudharauliwa, nakataa roho ya kushushwa chini. Baba yo yo yo, hakuna roho mbaya kama umasikini, hakuna roho chafu kama ya umasikini. Nakataa roho.
Karibu sana mpenzi mtazamaji tena kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho unachokipenda, kipindi ambacho unachokienzi, ambacho kinajulikana kama Msaidie Mwenzio Angali Hai. Najua kwamba nikija hewani taswira ile inakuja ni ya ugonjwa na mambo mengine ya kuogofya, lakini leo nimekuja kumtembelea rafiki ambaye ni rafiki yangu hapa. Tumekuja kupiga gumzo. Kuna watu ambao wanajua kwamba wako vema, wako vizuri, wako na ufahamu kwa baadhi ya mambo ambayo tunapitia changamoto kama sisi vijana, na labda tukiyaleta kutoka kwenu, najua kwamba huenda mkawa watu wa msaada sana sana sana. Sisi kama vijana, si mambo mengi ambayo tunajua, yale ambayo tunajua ni madogo ama ni machache sana, lakini kuna wale ambao wana uzoefu, wamekaa hii dunia katika miaka mingi sana, na wakati mwingi unakuta kwamba wako na ufahamu ya mambo ambayo mengine hatuyaelewi. Ndio maana nimekuja hapa kwako mpenzi mtazamaji, kuficha ama kuangalia story moja ya kijana ambaye ni rika yangu, na tupate kuangalia kwamba maisha yake yakoje, amepata kulelewa kwenye misingi ipi na kule ambako aliko sasa ni nini labda ambacho anaweza kaongea na kikawa cha msaada kwako, ama kikawa ukawa msaada kwake, ama ukawa msaada kwake upate kumsaidia. Ni mwenzio Prodenis Onyamo, kipindi ni Msaidie Mwenzio Angali Hai. Na kweli wahenga wetu walishasema kwamba mtu mkubwa ni dawa, ase Ekegusii togoteba ng'a monto monene ndiogo. Haya, brother, how are you?
Fine.
Uko salama?
Niko sawa.
Tuanze kwa majina kwanza, introduction kabisa ndo tujue kwamba misingi yako ni ipi. Tuanze na introduction, majina?
Majina naitwa Steven Ogachi.
Steven Ogachi. Okay, nyumbani?
Nyumbani ninakaa Nyangusu hapo kwa satellite.
Nyangusu.
Ya hapo Rigena.
Rigena.
Sasa hapo ni kwa shosho yangu.
Kwa shosho yako. Okay. Na turudi nyuma kidogo tujue kwamba ni vipi ambavyo wewe umezaliwa na labda umelelewa kwenye msingi aina gani?
Mimi nililelewa kwa nyumbani kwa nyanya yangu. Nilikuwa mimi ni mtoto wa msichana.
Mama hakuolewa?
Yaani mama yangu alikufa kama ni msichana.
Okay.
Akaniacha pale kwa nyanya yangu.
Nikilelewa pale.
Mhm.
Sasa nikakaa nikakaa, maisha ikawa ngumu, nikakaa nikakaa, nyanyangu akaja akafariki.
Mhm.
Na kidogo wangu yangu wenye nilikuwa na yeye na alikuwa mmoja kama mimi niko mmoja tu. Naye akaja akafariki.
Mhm.
Sasa ikabaki mimi niko hapo. Babi yangu alikuwa ako sawa, alifika akagonjeka ugonjwa ingine yani pande moja akaparalyze pande moja.
Alikuwa paralyzed. Mhm. Mhm.
Sasa hana uwezo wowote, ako nyumbani tu.
Mhm. Yes.
Na hapa mahali ameolewa, nyanya yangu alikuwa, babu yangu ako na bibi wawili.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa wa huyu bibi mkubwa.
Mhm.
Sasa maisha imeenda imeenda enda, sasa mimi nikakuja Kilgoris nikiwa mdogo.
Vipi, umeenda shule?
Shule sikufikia kwenda, nilienda tu kidogo kufika standard 3.
Mhm.
Nikaanza kufanya hii mambo na kibarua ng'ombe.
Mhm.
Sasa ilikuwa 2007
Mhm.
nilikujanga wakati vita ilikuwanga Manzai sana.
Mhm.
Nilikujanga tu kwa hiyo lamu na mguu, nikafika Kilgoris.
Mhm. Ulitoka wapi na mguu?
Nilitoka kwa nyanyangu.
Masai.
Hapa Kisii kukuja Manzai ni Kilgoris.
Mhm. Mhm.
Vita zilikuwa lakini mimi nilikuja tu na mguu, hawakuwa wananiuliza.
Mhm. Mhm.
Nikakuja nikalala kwa faranda kama mwezi, inakaa mwezi inaelekea mwezi, lakini kuna mzee mmoja anaitwa Kasusha ambayo ni Green Hotel.
Mhm.
Huyo mzee nilikuwa nakaa kwa faranda yake, ako na hoteli.
Mhm. Alikuwa ni Konanga.
Alikuwa ananiona.
Kama umelala hapo kila siku.
Sasa alikuwa ananiletea chakula, ananiita nakula, natoka.
Hapo kwa varanda ulikuwa unajifunika nini ama unalalia nini?
Hakuna. Nilikuwa tu nakaa.
Kwa nini akuletee chakula na akupatie mahali pa kulala?
Sasa hakuwa amenijua poa, alikuwa ananiona tu kama kijana ambaye anakuja nakaa hapa naenda kwao.
Mhm.
Sasa siku moja ikafika hapo, walikuwa wanapita na mke wake jioni hivi, wakanipata.
Mhm.
Tena asubuhi wakiamkia kuja kazi wakanipata hapo kwa kiti. Kuna kiti benchi ilikuwa hapo kwa fundi fulani anatengeneza masaa.
Mhm.
Sasa nilikuwa nalalanga hapo tu. Akakuja akaniambia ingia ndani. Nikaanza kuingia ndani kama nikukula, nakaa hapo nyuma kwake, sina kitu ya kufanya, sikuwa najua kazi ya hoteli, nilikuwa mdogo by the way.
Mhm.
Nikaanza kulea kama mwenye analea mbata. Hizi kuna hizi mbata huyo mzee alikuwa nazo mingi sana.
Yes.
Nilikuwa mimi nikizitoa jioni nakuja nazirudisha, lakini nakula nalala hapo hotelini.
Mhm. Mhm.
Huyu mzee akanilea muda mrefu sana.
Mhm.
Kanilea kanilea, ilifika wakati alikuwa anataka kunipeleka shule.
Mhm.
Lakini sita kitu kingine ikamsumbua, hata nitapelekaje mtoto wa mtu shule hivyo na simjui.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ikafika wakati mwingine hakunipeleka.
Mhm.
Nikakaa tu kwake, nikakaa miaka mingi.
Mhm.
Nimekaa nikalea, nikawa mtu sasa mwenye anaweza tengeneza chapati.
Yes.
Kaanza kuona watu venye wanapika, nitapiga ugali, akanifunza kupika ugali kubwa sana.
Mhm.
Kaanza kupika chakula, kupakua, wafanyakazi wakienda jioni za ile customer wamejaa, mimi nataka kupakua.
Mhm.
Kuseti vitu kwa hoteli, nikaanza kuseti.
Mhm.
Sasa ikafika wakati nimeanza kuwa mtu ambaye naweza fanya kazi hiyo hoteli nilipwe.
Mhm.
Nikakuja nikatafuta kwa sababu ni aibu sana huyo mzee angeanza kunilipa, singependa anilipe.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nakaa kwake amenilinda, ananunulia nguo kama watoto wake.
Yes.
Nikaona wacha nitafute ka hoteli kingine ambayo napata kipato kidogo kidogo.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka nilitoa sahani kama tatu kwake ya mabati ya hoteli, hakuwa anajua.
Mhm. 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 So uliiba,
Nikatoa, si kuiba, lakini nilitoa, nilienda tu.
ulitoa, uliona tu wache utoe tu. Mm.
Nikatoa vijiko tatu,
Mhm.
nikanunua jiko nikiwa kwake, kajiko kadogo, kajiko kakiwa kadogo.
Mhm. Hizo ni za kuanzia. Yes.
Nikachukua blanketi moja ilikuwa store yake, hakuuliza,
Mhm. Mhm. Aliona kitu?
hakuona, lakini ni yangu alikuwa amenipea nijifunikange.
Mhm. Okay.
Nikapeleka kwa nyumba fulani, nikakomboa nyumba mjengo 300.
Mhm.
Nikaanza kufanya kazi ya hoteli nalipwa 50.
Mhm.
Kwa siku nalipwa.
Hizi vitu ulikuwa unachukua ni za nini? Za kuanzia maisha ama za kwenda kuanza hoteli?
Za kuanza maisha, nilikuwa napanga kuenda kuanza maisha kwa nyumba yangu sasa.
Maisha yako. Okay.
Nikaanza kupeleka peleka hiyo moja moja.
Mhm.
Ikafika wakati fulani nikaenda nikaandikwa kazi ya hoteli jikoni, nalipwa 50.
Mhm.
Sasa kwa mwezi ni 1500.
Mhm.
Nikakaa, nikakaa, nikafanya hiyo kazi. Nikarenti nyumba, nikanunua kale ka mattress, kalikuwa kananunuliwa 700 kadogo.
Yes.
Na hiyo blanketi yenye nilitoa kwa Kashusha, ni Kikuyu.
Yes. Mhm.
Nikaanzia maisha hapo. Nimeanza maisha hivyo, nimeanza maisha hivyo, nimeanza maisha hivyo, nikaenda nyumbani na pesa fulani. Tukakosana na ango yangu tena akanifukuza.
Huyu ambaye ako paralyzed.
Ango, sasa wacha soko.
Mhm.
Babu yangu ndio ako paralyzed.
Mhm.
Ango mwenye alifariki.
Yes.
Tukakosana nikakuja.
Mhm.
Nikakuja nikaishi hapa ndani, sasa nikaanza kuenda kanisa.
Yes.
Nikakuwa mtu sasa nasafanya kazi. Sasa venye niliacha hoteli hivi, nikaanza kuwa mtu wa technician, mtu wa kudeal na vyombo system.
Yes.
Nikaanza kuenda kwa First Lady, nafanya kazi ya vyombo. Hema, vyombo nasachukua hema, ni seti, nimalize, niingilie vyombo. Nikaanza kufanya hiyo kazi polepole nikijisimamia.
Yes.
Ilikuwa sasa tuko na miaka 8. Nikakuja nikaishi complex, nikanunua mattress na kiti. Nikanunua, nikaanza kuwa mtu tu kijana mwenye anaonekana kwa nyumba. Nikapata bibi nikaoa. Nimekaa hivyo, mimi nimekaa bila mtu wangu wote. Dada yangu tulizaliwa sisi wawili. Kuna dada yangu mmoja na mimi. Sasa dada yangu nilienda Nairobi nikapata nyumba yake imeungua na vitu yenye biashara alikuwa anafanya. Nikarudi nikasema sasa hapa kuna usaidizi, anahitaji tena usaidizi wangu. Na mimi sina. Nikateremka. Nimekaa hii sina mtu mwenzie wangu.
Unasema kwamba una auntie?
Auntie niko nazo, niko nao wote.
Akusaidie?
Hakuna auntie hata mmoja ambaye nisaidia kitu yoyote.
Uncle?
Ango wako wa ango wangu mwenye alikuwa na mama yangu alifariki. Sasa wenye wamebaki ni kwa bibi mdogo wa babu yangu. Sasa hawa hatusaidiani. Hakuna hata wakinipata kwenye shida hawezi nisaidia.
So tuseme kwamba hivyo una shamba, una nyumba, Unakaa wapi?
Sina kitu yoyote. Nakaa tu town hapa. Hapa Kilgoris, hapa complex. Hapa ndio nimekaa, nimelelewa hapa tuseme mara mingi. Nikakuja sasa kuna mama mmoja, mama ya bibi yangu sasa. Wakati kazi ya hoteli iliisha, hii system ikaisha, kuna wakati kazi ya kwenda kazi ya vyombo inaisha. Huyo mama anafanya kazi ya makaa zingine, mama wa bibi yangu. Anaenda ananiletea makaa. Akienda msituni akinunua mahindi mingi ananigawia. Yaani nikaona kama mama yangu hajafanya nini? Hajakufa. Ako. Wakati naenda kukumbuka juu ya mama yangu, napata huyo mama amenitumania kitu ya kukula. Amepea msichana yake. Roho yangu inasema bado niko na mama. Sasa hiyo bibi yangu ndiye alifanya hiyo mawazo ya kufikiria nyumbani juu ya wazazi, ikarudi chini. Sisi kuna wakati ilifika nilikosa kila kitu. Wakati niligonjekanga malaria tu, ilifika wakati hata bibi yangu akanishughulikia, ikafika wakati sasa mapato yangu imerudi chini. Tukaanza kukosana kukosana style fulani hivi kidogo tu. Tukakosana. Sasa siku moja kuna mama alisemanga ati aliwahi lipa mahali kwetu kwa babu yangu niwe kijana yake. Akaja akaniita nikiwa Kilgoris, nilikuwa na pikipiki moja na vitu vingine zenye ziko huko. Akasema mimi nikuwe kijana yake. Si nikakuja niamini, nikafurahia, nitataka kuwa kwetu. Nikateremka pale. Nilipoteremka pale, pikipiki yangu ikaisha nikiwa kwa hiyo nyumbani tu kwao. Vitu yangu yenye nilikuwa nayo ikaisha. Bibi yangu akateseka, akaanza kusema siwezi kunywa strong. Siwezi survive na hii Sijui venye nilipata sina hiyo pikipiki.
Pikipiki iliisha aje?
Tulipata tumeuza, kuna kenye tumefanya.
Yaani kuisha inamaanisha kwamba ulisota.
Iliisha nikaisha.
Kila kitu kaisha kabisa.
Nikaisha Sasa. Nikaangalia bibi akaniuliza ungekuwa sahi Kilgoris hata kama huyo amekuambia hapa ni kwenu. Ungekuwa Kilgoris sahi, si ungekuwa umejenga hii mali amekuambia ni kwenu. Nikapata huyu bibi yangu ananiambia kitu ambaye ifanya nini hiko. Sasa mimi nikaisha kabisa. Bibi yangu nyumbani tukaanza kukosana, akaniambia maisha Steve tunaishi hatuelekei mahali. Nikashika nikapanda, akapanda yeye akatoroka, akawa kama ametoroka na watoto wote wawili. Akakuja hapa kwao Kilgoris, kuna mama yake hapa. Nikawafuata, akaniambia pale nyumbani siwezi rudi. Siwezi rudi nyumbani. Fanya hii urudi hapa. Mimi nilikuwa na pikipiki tena ya Roni nilikuwa nimebeba. Hiyo pikipiki wakati ilikuwa inaenda kufurutwa, kuna mjamaa alishika hiyo pikipiki, nikaamua niuze tu nipate kitu nilipe hiyo pesa ingine. Hiyo mama akanipa 47. Nakumbuka sana. 47 nikalipa hao watu wa wenyewe wenye loan, nikawalipa 40, nikabaki na 7,000. 7,000 nikanunua hizi vitu unaona hapa, nikahamia hapa. Hapo nilikuwa nyumbani wakichukua. Nikahamia hapa ndio nipatane na bibi yangu turudiane. Sasa hiyo pikipiki ikaisha hivyo. Huyo mama akaniambia tarehe 7 ataniongeza pesa nyingine.
Bibi akaniambia ungekuwa uwezekano hizi pesa kama ingepatikana ufanye nini? Hiyo pikipiki irudi kwa mkono wako na mimi nirudi tuishi na amani. Sasa ndio nikapata ajali. Kuna ajali nimepata juzi. Ndio bibi yangu akakuja hapa akanilinda, ndiye alikuwa ananichunga. Hata kama nilikosa pesa ya madawa, kuna ile pesa nilisaidika, kuna mtu alinisaidia. Kuna ile pesa Dennis ulinilipia hospitali, ukanilipia nikaongwa x-ray, na kuna mwingine alinilipia madawa ingine ilikuwa inaitashika 1200. Nikakaa hapa. Nikaja nikaenda hospitali wakaniandikia madawa inachukua 2000. Nikaweka simu laani. Hii simu unaona nikaweka laani. Pesa ikaingia nikalipa hiyo simu. Nyumba sikuwa nimelipa. Mpaka saa hizi sijalipa, inaelekea miezi 2. Tena nalipa 2000 kwa mwezi.
Nalipa mwisho.
Sasa ikafika juzi nimegonjeka, yani nilipata tu kuna maneno hii makesi ya bibi yangu. Tukaenda polisi pale nikajipata niko hospitali. Kuuliza nimejipataje hospitali? Ati wewe ulikufa. Na ndugu yangu anaitwa Gilbert, amekaa mtu wa msaada kwangu sana. Amekaa karibu sana, alikuwa analia hapo hospitali. Akaniambia, Steve, mahali umetoka, Mungu acha akusaidia. Sababu ulikuwa umekufa, mimi nilikuwa nimejua umekufa. Sasa mimi nilijipata jioni nikiwa nimewekewa sindano za maji, madawa.
Maji.
Kuwauliza ni nini mbaya, wananiambia ulikuwa umekufa. Hata ni Mungu amekurudisha hai. Sasa mimi nikarudi, kiangalia kitabu imeandikiwa madawa. Kuna madawa nimeandikiwa tarehe 30 nirudi, na daktari mwenyewe akaniambia tarehe 30 uhakikishe umerudi na bibi yako mpaka hapa hospitali, na hizo pesa nimeandika hapo. Ikafika mahali mimi nilikuwa nataka mwenyewe kabla sijafika dawa hospitali, nilikuwa mimi mwenyewe ninataka kujimaliza kwa hii nyumba tu.
Ujinyonge.
Si kunyonga, kwa sababu nilikuwa ninatafuta dawa. Nilikuwa nataka kula kitu ambayo kinaweza maliza mimi polepole tu, sio shida, nipajipata hapa ndani nikiwa
Utakuua. Umekufa.
hiyo kitu kukuja hivyo, kitu ikaniambia pigia kwanza pastor simu, umuelezee yale umeona. Pigia pastor simu, pastor akaniambia aje, wewe enda police station utapewa P3 bure. Sasa huyo mtu amekustaki na ulimpata. Enda utapewa P3 bure umstaki. Ama hiyo maneno nataka kufanya waja. Weka magoti hapo mahali huko uombe. Nikaweka magoti nikaomba, nikawachana na hiyo dawa. Hiyo dawa hata nikachukua kwa hicho nikatupa ndani. Hivyo ndio nilifikia maisha yangu. Mpaka wakati nilikuwa hapa kwa nyumba jana, nilikuwa tu nimeamini, nimekaa hapa kwa kiti, ilikuwa siku yangu ilikuwa ifike hiyo siku ya kukufa.
Jana.
Singefika jana sababu ilikuwa niende, nilifika hesabu, nikapiga hesabu. Sina ndugu, sina mama, sina baba, sina ango, sina nyanyangu mwenye alikuwa ananisaidia. Hata saa hii nimeshinda kwa hii nyumba miezi 2, sioni mtu anatoka kwa mlango.
So matatizo in short yalikuwa yanafanya ujinyonge. Shida nyingi.
Nilifika nikaona kwa mlango hapa.
Hakuna haja ya kuishi.
Kwa mlango hapa nikikaa hivi hakuna mwenye anakuja kutoka kwa mlango. Bibi yangu asipokuja hakuna mtu, Gilbert asipokuja hakuna mtu anaweza kuja kwa hii mlango ati ananiambia umesikiaje. Haya, huyu mama mwenye alinipeleka ati nikuwe kijana yake, tangu niumie na pikipiki nigongwe na gari, hajawahi onekana.
Hajaionekana.
Kazi yake ni kunipigia simu, anataka pesa ya kulipa, kuna mtu alikufa nyumbani hapo kwake. Ati wapi pesa ya matanga? Sasa mimi nashindwa kuuliza.
Okay, kuna uhakika kwamba alikuwa amekulipia, alikuwa amelipa pesa kama kukununua.
Hajalipa, nienda nikauliza babu yangu, babu yangu akaniambia mimi sijapewa hata hamtaki kunipea hata kama sijakufa hata ng'ombe moja yenye nilikulelea. Kuelezea hao hawataki kusikia hiyo, wanasema kitu cha maana ni uishi.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, imenifanya nije nijue hali ya kijana huyu kwa sababu nimekuwa nikimsaidia tangu nimjue, nimekuwa nikimsaidia mara si moja mpaka wakati alipata accident ya motorbike. Alianguka vibaya sana akaumia spinal cord, ikabidi nitoe pesa ya afanyiwe x-ray ndo ajulikane shida iko wapi, lakini bahati nzuri Mungu alimlinda hakupata injury ya spinal cord. Leo nilisema kwamba I want to know where it comes from na family background yake ikoje, kwa sababu kuna ile tabia tunayo kama binadamu kwamba ukisaidia mtu huwezi ukamsaidia all the time.
Mpaka ukimsaidia mtu mara mbili tatu na utamwambia bwana, nataka kujua historia yako ikoje, kwa sababu iweje kwamba kila wakati upati huna, inakuwaje na ni mtu mzima. So leo nilisema kwamba nataka kujua huyu jamaa anatoka wapi na historia yake ikoje. Mimi sijaijua historia yake, ila ni rafiki tu, na inafika wakati anasema kwamba nimelemewa, nataka usaidizi kidogo, na ikiwa kama ninayo I do help him, namsaidia. So leo nimekuja tu kujua ni nini ambacho kinaendelea na maisha yake. Sasa ndugu, kuna kitu nilikuwa nataka kujua. Wewe sasa hivi ni mtu mzima, mikono nayo, nguvu nayo, na nimekuja tushauriane tu. Ikiwa kwamba kutapatikana na nafasi mahali ama kitu mahali, sijui kama utakuwa tayari kufanya. Uko ready?
Mimi niko tayari.
Ni nini unaweza fanya? Kwanza umesema ni nini ambacho kando na kuenda shule, ni nini ambacho umesomea wewe? Ile kazi ya mikono,
Mimi kazi yenye mkono nimesomea ni technician.
technician, eh? Ukipatiwa vyombo vingi utawezana.
Nitawezana. Kuna yeah?
Malipo in case for now I think ukisema naweza pewa pesa fulani hivi, ninaweza kuwa sawa. Labda mchungaji anaweza kupeleka, labda kuna mtu ambaye ako na kampuni ya vyombo na vitu kama hizo. Aha.
Mimi atanipea pesa huwa nafanyianga kama ndugu yangu Gilbert akinituma, kuna ile pesa anakupea. Hiyo kazi ni hapa karibu, kuna ile anakupea hata 500. Kuna ile kazi tunaenda ndani ya kubeba vyombo, hizo za mbali anakupea 1000. Sasa huwa tunaenda hivyo.
Okay. Na kando na hiyo,
Nimejifunzia udriver.
you are a driver, uko na license?
Ndio iko inakuwa mature sijapewa.
Itatake how long?
Nilienda. Itakaa waliniambia miezi 3 itakuwa imetoka.
Gari aina gani?
Hizi ndogo tu.
Hizi gari ndogo. Okay.
Na ni driver tu wa boda. Nimefanya boda siku mingi.
Boda boda, piki piki, no, unaendesha vizuri. So kando na hizo, ni nini ambacho labda mtu anaweza kukusaidia, tuseme kwamba I want to stand with that guy, ni nini ambacho mtu anaweza kukusaidia ama ombi lako kwa watu ambao wanatutazama ni lipi?
Sasa ombi langu ni ile kwa dunia hii, ningeomba mtu kama kuna mtu anaweza nisave mimi maisha yangu, ningepata mtu anisaidie kashamba, hata kama nitajenga nyumba ya mabati 3, at least familia yangu irudi, at least mahali kijana yangu atakuja kukaa. Kwa sababu inafikanga hiyo, nikifikiria saa hii kama naweza toka, nikaweza toka saa hii dunia hii, mtoto wangu atabaki wapi?
Mtoto kijana ule uko naye akikuuliza Utapaki wapi?
Haya, huyu kukosana na bibi yangu wakati mwingine, ni wakati saa ingine amejua sina kwetu, sina watu ambayo wanaweza nisimamia, wanisaidie. Kama kuna mtu unafikanga unafikiria, by the way mimi huwa nafikiria sana, nikifika kwa nyumba kama sio nyimbo, nawaza sana, nafikiria kwa nini Mungu yeye akanitenga mimi, ni sina ndugu, sina baba, sina mama, ango hayuko, nyanya yangu walikuwa wananisaidia hao watu wote wakatoka.
Unawaza sana, unasikiza nyimbo.
Nikabaki peke yangu, hivi peke yangu, sina msaada yoyote. Nimeenda kukaa kwa street, nilikaa hata Kisii town kwa street tu. Hata ukiuliza hao market wa mama, nimekaa hapo sana muda mrefu nikiwa mdogo bado, kabla sijakuja Kilgoris. Nikakaa hapo kwa street hiyo yote, venye vijana walisanywa wakapelekwa Nyanjwa hapo kwa hiyo shule, nilikuwa hiyo yote nilipitia hayo, ndio nikakuja Kilgoris. Nimeyapitia mengi. Yaani mimi roho yangu inaomba nipate mali, napata mpato hivi, nipate shamba hata 50 per 100, nijenge kanyumba kadogo tu hivi. Ambayo nasema ni kwangu, ni kwetu. Sasa saa hii sina mahali unaweza niambia nikupeleke.
Okay. Sasa hivi wewe ni mtu mzima na wale labda ambao watu miliki wanakuanga kwamba wale ni watoto wadogo, lakini sasa mtu kuadopt mtu mzima inakuwa balaa. Katika ule umri wako sasa hivi mtu anaweza kuadopt kama kijana yake,
Mimi naweza kubali, siwezi sema siwezi kubali kwa sababu nahitaji na mimi nikuwe na mali nasema ni kwangu.
utamtoshea heshima ama unakuanga mkali, unaweza pigana na mtu hapo?
Mimi sita hapana. Mimi mtu akienda nionyesha hapa ni kwako nijenge, ni ya nini tupigane naye?
Okay.
Mimi nitakuwa niko sawa, nitajenga na mimi huwa kaa nitabeba rafiki zangu, hata bibi yangu atajua huyu mtu wenyewe ana mali anaweza kufa apelekwe. Unajua saa hii mimi niko hivi tu. By the way mimi niko hivi saa hii. Saa hii hakuna mahali naelekea. Kwa sababu nimejaribu kutafuta vitu zangu zinapotea. Kama hii saa nilikuwa natoboa na hii pikipiki, imeenda tu hivi. Wanataka 47,000 zao zinirudishe ndio wanipe bike. Ama niende waniongeze pesa.
So tuseme kwamba ukipata mahali you can be adopted utakubali, na ukipata mtu akupe kazi pia unaweza kubali kazi yote ile, bora ikupe kipato.
Bora nipe pesa.
Okay.
Naweza kubali.
Okay. Sasa kwa wale ambao wanatutazama, jambo la mwisho labda ungesema, ama kama kuna jambo la mwisho tupate kupeana namba ya simu, tupate kumaliza na mambo mengine tumwachie Mungu. Sisi huwa tunakuja tunachukua hatua ya imani kwamba tukifanya kitu hiki huenda tukapata msaada, lakini hatujui. Ila naomba kwamba Mungu afuatilie conversation hii na labda apate kujitokeza, Mungu mwenyewe ashuke, asitumane ili apate kukusaidia na maisha yako yakuwe sawa, na usiwahi thubutu kufikiria tena kwamba wataka kujinyonga utoke katika dunia hii. Kwa sababu wakati unataka kujinyonga ama wataka kujiua, ndio wakati ule ambapo Mungu anashuka. So ukipoteza imani kwamba wataka utoke dunia ndio uondokee matatizo, jua kwamba kuna bibi na kuna mtoto. Utakuwa umewachia matatizo. Lakini ukikuwa wewe, utakuwa umewasaidia. Sawa sawa. Uzuri una mikono, akili iko sawa, kuna kazi ambayo unajua, ni ile tu hujapata kazi.
Ni ile sijapata kazi na then hoteli nikienda siwezi kosa kazi, ni venye nilipata accident. Saa hii venye nilitoka jana hospitali, hii ni miezi 2 nakaa kwa nyumba. Sasa hiyo saa zingine kukaa, nimekaa hii kitanda mpaka nimeifikiria sana. Kwa hiyo nimeishi kwa hii kitanda sana, miezi 2 sijai lala mimi kwa nyumba kama wiki. Tangu nizaliwe sijai gonjeka kwa nyumba. Lakini raundi hii nimekaa hii ni miezi 2. Tuseme kaa sio Kribert na huyu bibi yangu kuniletea chakula, Mimi ningekuwa siyuko kwa sababu si ukiangalia hii nyumba haina jiko, haina kitu yote, haina gasi, haina.
Ungekufa.
Mtu anaweza sema wacha nichemshe hata maji nifanye nini? Nikunywe, haina. Sasa ndio nilikuwa nimehamia kwa hii nyumba hivi, nikapata accident. Sasa hapa nimeshinda kwa hii kitanda. Nikiangalia hivi, nimeshinda kwa hii kitanda sana. Miezi 2, ni ya tatu inaelekea. Naenda kupona, sasa venye nilienda kupona tena nikapelekwa hospitali nikagonjeka, nikaambiwa tarehe 30 tena nirudi pale. Bado hiyo ni mawazo ya kwamba sitafaulu.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, nafurahi kwa sababu naongea na watu wengi, watu wenye ushauri mbalimbali. Kuna wengi ambao wanajua mambo na counseling, kuna wengi ambao wana kazi, kuna wengi ambao wako na gari, wataka driver, wataka mtu wa motorbike, lakini motorbike kwa sasa hawezi akaendesha kwa sababu aliumia, alipata accident mbaya sana akaumia, so kwa sasa hawezi akafanya kazi kama hiyo, lakini kazi zingine hizi ambazo ametaja, huenda akafanya. Labda kuna kazi nyingine wataka ifanywe, lakini huna mtu wa kuaminika, ni kijana ambaye wa kuaminika atakusaidia. Na kuna wale wanaomba watoto. Huyu ni mtoto mkubwa, kama wanaomba watoto, nipatie kijana nitunze, nipatie kijana akae kwangu, nipatie kijana oo. Sasa yuko hapa, yuko tayari kabisa. Yeye akipata mahali pa kuweka nyumba, hata kama ni mabati matatu, anaridhika, yeye ako sawa. So nataka nikupe namba ya simu upate kuwasiliana na yeye, upate kuongea naye mengi kama wataka kusaidiana naye. Kuna wale ambao kuna dukuduku useme kwamba niongee naye, nisiongee naye, nimpigie, nisimpigie, nimpe kazi, nisimpe, nimchukue, nisimchukue. Sasa fursa ndo hii, tusije tukasema, "I saw that guy akifanyiwa mahojiano na Bro Dennis. What happened? Oh, pole." No, we don't need to hear such news. For now, it's to take an action na tusaidie kule ambako tunaweza. Kuna kitu ambacho tunaweza fanya kidogo, ukaona hii kitu hakiko kinatosha kuletwa kwenye media. Kuna mambo unayaona kwamba kwako ni madogo, lakini gekoroto mbegete. Nchemanyete ase kemigete, tigakona wechanda chanda, tigakona kongamba gamba, onsaberanie. Anaitwa producer Javet, na baterete ogotera okwo okuya sana, ogoteba ng'a Gekoroto Mbegete. Jamaa yeye ndiye anajua mahali ambapo amefinywa. So kama utakuwa in a position to help him, this is the time, msaidie. Na Mungu aliye juu, najua kwamba hatakuacha. Dunia tulikuja bure na tutaenda bure. So kama uko na viguri vitatu, mpe mwenzio kimoja, najua kwamba kitaweza kumsaidia. Kwa sasa, nakusihi nipate kukupa namba ya simu, na kama unaona kuna mahala ambapo unaweza ukamfix, wewe mfix tu. Mungu aliye juu atakubariki. Namba ya simu.
Ya Safaricom 0717.
0717.
69.
69.
12 15.
12 15. Majina ya M-Pesa?
Stephen Ogachi Ayiera.
Stephen Ogachi Ayiera.
So mpenzi mtazamaji, nakuomba kwamba wacha nikuage kutoka kwenye mitambo hii ya Province Audio Visual TV ama Mwamogusii TV in conjunction. Tuomba tukuage tutoke hewani, na wakati mwingine tutakuletea kipindi kingine ambacho hatujui kwamba ni wapi tunaenda kumulika, lakini huenda ikawa ni karibu na kwenu. Mungu aliye juu akubariki, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment and kushare. Ikiwa kwamba unaona kuna position somewhere na mtu amekosa, si lazima uwe na kitu cha kusaidia, lakini ukishare this clip to your Facebook, to your WhatsApp, to your Twitter, kila mahali, labda mtu mmoja anaweza akaguzwa na akasaidia ndugu yetu, badala ya kufikiria kwamba anataka ajinyonge. Mwenyezi Mungu akubariki na akuinue na akuondolee mabaya, magonjwa na vitu zingine labda ambazo zaweza kukudhuru.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mobwate ekegeni kende buna eke ki'amatanga, mwarangeria omomura oyo okorokwa ng'a Dennis Onyamo. Obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria inse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power, nobira.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.